Habarini wanafunzi wangu.
Nzuri. Shikamoo mwalimu. Habari yako? Sisi tupo vizuri sana.
Oh, mi habari yangu ni nzuri. Sasa hapa tunaruka na maswali ya jana. Jana nimefundisha kuhusu nini?
Sasa hapo mwalimu, jana mbona kama taarifa kichwani haziji. Jana mbona kama sikumbuki. Leo huyu mwalimu tunayakanyaga. Leo atanitoa mashavu. Ninavyokaa deski ya mbele.
Nimewafundisha jana, nyinyi hamjaenda kusoma. Kwa hiyo njoo hapa mbele na kutandika makofi na nakuuliza mara nyingine. Wewe ndo hutaki kusoma, ngoja nikushikishe adabu.
Sasa mwalimu, jamani, nisamehe sasa jamani. Kweli jambo dogo inaongeleka mwalimu, yaani mambo mengi.
Mimi sijali lolote, lazima nikutoe meno yote ya sebuleni. Haiwezekani mimi nawafundisha nyinyi hamwendi kusoma. Hapa ni jiongeze, hapa ni Basi hivyo atanitoa meno yote hapa.
What's your name?
Elimu ni ufunguo wa maisha. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, habari yenu wanafunzi wangu? Maana siku nyingi sijaja shuleni. Hivyo mlikuwa mnajisomea kweli?
Ndiyo mwalimu, si wenyewe tumekumisi sana, maana tumekaa muda mrefu bila kusikia hilo besi lako. Si tulikuwa tumejisomea sana.
Ah, hiyo ni habari njema wanafunzi wangu. Hivi mara ya mwisho nimeishia kipengele gani vile? Hivi wewe Masudi, hivi tumeishia wapi? Maana naona toa toa mimacho yako hiyo. Oya Masudi, mbona kama unataka kujilopokesha hivi kwa huyu teacher? Unajilopokesha kwa mashifa hivyo? Mwenyewe sijasoma hapa. Yaani sina lolote kichwani. Wewe endelea na ujinga wako.
Sasa boy, usiogope. Mimi ndio representer wa darasa. Kwa hiyo, yani hata iwaje, mimi bwana nimesoma bwana. Na kitu kimekamilika kichwani hapa. Kwa hiyo yani sitishiki na lolote.
Sawa, mimi sina neno, lakini ukiabadanga mimi sitaki tutajane. Maana mimi huyu mwalimu namjuaga huyu. Unajua na vile vitasa vyake vile. Siku zilizopita nimekula vitasa kudadiki. Wewe endelea, mimi sitaki haka.
We Masudi we. Hebu punguza kielele bwana. Ah, sio kila tujasoma hapa. Mimi nakuhakikishia nikiona nimepigwa tu na kutoa hilo futa leo. Koja. Wewe jidanganye. Sakidenyo usihofu hilo. Wewe mwalimu hawezi kufanya kitu. Upo na huyu mchumba tu. Ngoja, ngoja aanze maswali hapa.
We Masudi na hilo kundi lako, hebu tulieni huko nyinyi mabwege. Nitawabanda humu ndani. Wewe nianze kuuliza maswali hapa. Hivi tumeishia wapi?
Mwalimu, jana umetuambia tukakalili tebo ya tano. Mimi mwenyewe nimekalili na natiririka tu matilio leo.
Wewe Sure Boy hapo nyuma. Hebu nijibu swali langu hilo. 5 mara 7 ngapi? Haraka.
Sasa mwalimu, sasa mimi ndo hayo nilikuwa nakataa mimi sasa. Haya, unaona sasa? Mazuri, wewe mwenyewe umejipendekeza kwa kutisha. Mimi nilikuwa sijui hiyo tebo. Ona sasa kanipiga hilo swali. Haya, na kaniambia 5 mara 7. Mwalimu, hiyo sasa itakuwa 32.
Ehehe. Wewe ndo nadhani ulikuwa unaniloga wewe. Ulikuwa unaniloga nisije shuleni kufundisha. Haya, njoo hapa mbele. Njoo nikupe kitasa, endelee na maisha yako.
Njoo mwalimu, mimi nitakuja lakini mwalimu hainatisha kinoma.
Nakukumbusha ukasome haraka. Uwi, sasa hapo nakukumbusha ukasome haraka. Uwi, sasa hapo mwalimu. Kaka, hiyo imekorea sasa. Haya sasa, nilikuwa namshughulikia huyo mwenzenu huyo. Huyo nani huyo? Sure Boy. Sasa nataka nitajie wewe nani? Wewe Masudi, nisaidie hilo swali. Nimesema 5 mara 7 ngapi?
Nipe jibu. Na wewe ukishindwa unaruka nayo hiyo. Sasa huyu mwalimu sasa ndo kaniona mimi humu darasani sasa. Sasa nimewacha wakina Sikidenya ndo amenichagua mimi. Da! Sasa huyu mwalimu. 5 mara 7 12. Njoo hapa mbele. Na wewe nayo unaniletea mizaha. Wewe ndio umejidaidai sana hapa. Njoo, njoo nikuonyeshe. Huu mwaka mtasoma tu. Mtasoma kwa lazima.
Ah, mwalimu. Hivi nilisahau. Ni 35.
Hapana, umedokolea kwenye table ndo unaniambia? Hapana, njoo. Njoo, lazima nikuelekeze tu. Mtasoma kwa lazima. Hapana, usiondoke. Wewe lazima nikuongeze na la pili wewe. Naomba nisamehe mwalimu. Kuanzia kesho nitashika table lote. Kuanzia 2 hadi 12. Ah, ni bahati mbaya tu. Haya, nenda kakae. Nenda haraka. Mimi nilikwambia umejilopokesha ni umeuponza. Tena afadhali umeuponza peke yako kudadeki. Na umelambwa mabao mawili. Shie, wala mwisho nimelambwa moja. Sio umelambwa mawili. Ah. Bwana bibi juu mdelejwe. Sasa na wewe rafiki yangu, usitulie wewe. Ah, sasa nataka kila mtu ajue kweli. Ah, kama nimechakazwa si mimi bwana. Ah, niache bwana. Haya, wewe Sikidenya hapo nyuma. Haya, nipe hilo jibu. Hao wenzao wote vilaza wamekosa hawa. Ah, nilikuwa nimesema 5 mara 7 ni ngapi?
Sasa huyu mwalimu naye. Haya. Huyu haya yote kasababisha huyu nani? Huyu nani? Huyu mwenye kelele huyu. Ah, baadaye ngoja nimtoe futa. Yaani akiona nimepigwa tu na huyu mwalimu, lazima nitamtoa futa. Huyu haiwezekani. Mimi kila siku namwambia apunguze kelele ya ngoja.
Wewe Sikidenya, hivi unisikie hapo nyuma? Nimesema hebu nipe jibu la 5 mara 7.
Hapo mwalimu ni 92.
Nasema njoo, njoo, haiwezekani. Ndio hivyo. Yaani mwanadada mzima ananiambia 92, 5 mara 7. Ngoja, ngoja niwaonyeshe. Haya, tuongee haraka. Njoo, njoo, njoo nikupe chai.
Wewe Sikidenya, hebu njoo haraka, njoo haraka nikuonyeshe, afu rudi utulie. Niwaelekeze hiyo hesabu, maana inaonekana ni changamoto kwenu.
Sawa mwalimu. Ah, lakini hesabu ngumu kweli yani. Uwi, kaka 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 kaka. Hii mwalimu. Hey, leo darasani kumewaka huko.
Ah, nenda kakae, sababu unanitumbulia tumbulia macho yako hapo. Hivi kweli mnakosa jambo dogo kama hilo? Hivi hesabu ndogo kama hiyo mnasuasua hivyo. Sasa hivi tungeenda mbele zaidi, mngefeli kweli kweli nyinyi. Haya, hamna shida. Haya, niwauliza 5 mara 7. Haya, 5 mara 7 kwa akili ya haraka haraka tu, hiyo ni 35. Sasa nyinyi mlikuwa mnafeli wapi sasa? Huu mwaka mtafeli NECTA vyenu wenyewe. Mimi zangu mshahara unaingia kila mwezi. Haya, mimi sielewi.
Sawa mwalimu, tumekuelewa. Sawa, kipindi chako kimeisha sasa, uendage kwenu basi.
Ah. Haya, kipindi cha leo kinaishia hapa. Haya, see you.
Ah, welcome again.
Ah, lakini leo ticha katuchakaza kweli kweli yani. Ah, mashavu haya. Haya na kazi leo ya.
Oya, oya Shua Boy, pole basi kwa hayo mabao alikupiga huyu ticha. Maana mwenyewe zimekolea humu, asikwambie mtu yani.
Ai, sasa naongea jiji. Hizo zimesababisha. Wewe sasa nimepigwa sasa mabao mpaka mangapi? Sio mawili haya. Sio moja, sio mawili. Yaani nimepigwa tayari nimechaka. Kisha ujinga wako mwenyewe. Kisha kujijopokesha wewe mwenyewe umesababisha mpaka nimepigwa. Sasa wewe tutaonana leo njiani. Yule demu Sikidenya kakudishi kinoma. Utaona leo, sio utarudia wapi leo?
Wewe Kidenya, mwenzio nakupenda wewe, yaani nimekuzimikia kia Mungu, yaani nakupenda kweli kweli, yaani asikwambie mtu, yaani uko ndani ya roho yangu.
Mwe, ndio. Na kutuchomesha darasani kule. Haya, mimi saizi oh, nakupenda, niko ndani ya moyo wangu. We, sitaki. Ujinga huo. Yaani umetuchoma muda ule, yaani mpaka tumekula mabao yale kwa yule mwalimu. Sasa mimi sasa sitaki, hutaki hata wewe.